Kama ambavyo unaona, hii ni timu ya wafanyakazi wa Wasafi Media wakiwa wanaelekea juu ofisini kwa CEO Diamond Platnumz kwa ajili ya surprise, na kuna vitu kibao ambavyo vimeandaliwa kwa ajili yake leo, na kama ambavyo unaona tuko watu mbalimbali, wako pia watu wacheka tu, wakina Joel Master, wote tuko hapa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafika ofisini kwa ajili ya kumsurprise boss Diamond Platnumz. Okay, kama ambavyo unaona burudani bado inaendelea, watu wanaendelea kufurahi, kuenjoy pamoja na CEO, ikiwa leo ni siku ambayo tunasherekea tu kama wafanyakazi wa Wasafi Media tumejipanga kwa ajili ya kumfanyia surprise boss wetu Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, na kama ambavyo unaona pale Doni Fumbwe anaendelea kufanya yake akihakikisha kwamba anamwaga minoti kwa CEO Diamond Platnumz. Kiroboto pamoja na timu yake wako hapa kuhakikisha kwamba burudani inaendelea. Kwa pamoja as Wasafi Media tunasherekea, tunafurahi pamoja na Big Boss Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz katika kukumbuka siku kuu yake ya kuzaliwa.
Kazi wenzetu ambao umetupa ajira, wengi ni familia, baadhi ni familia, wengine ni marafiki, wengine ni watu wako ambao juzi tu ambao tumeshiriki kwenye Cheka Tu, tumewaona hapa washiriki. Tuko hapa kwa sababu moja tu ya msingi. Simba hii siku kwa wote hao unawaona ni siku kubwa sana. Wewe ukiwa kama kijana umejitahidi kufanya vitu vingi sana. Kijana ambaye ulipata nafasi ukawapa vijana nafasi, na sasa hivi vijana wanawapa vijana wenzao nafasi. Tunashukuru sana. Kiukweli nikiwa nataka kuongea hadi mdomo unashaki kwa sababu nakosa maneno.
Kiuhalali. Ila na kuna ubwabwa. Ila shukran sana Bwana Lion, tunashukuru kwa kila kitu ulichoweza kutufanyia kwenye maisha yetu. Wengi hapa umegusa maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Kwa namna moja au nyingine umegusa kwa maisha yetu kwa ukubwa sana. Kwa shukrani sana. Shukrani sana. Kwa niaba ya ofisi, kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, tunapenda kukushukuru kwa yote uliofanya kwenye maisha yetu. Asante sana.
Oh my God.
Ongea bwana Simba, huwezi jua wewe na mshahara ukapanda. Simba ongea siku yako.
Mimi kiukweli nawashukuru kwa sijategemea. Hiyo mambo basi nishamalizana nayo, nimeingia ofisini kuchapa kazi. He, ghafla nashangaa kumbe kuna surprise, lakini nawashukuru sana, ina maana kubwa sana kwangu na nawashukuru pia kwa sababu kwa namna moja au nyingine, kadri siku zinavyozidi kwenda nafasi nazidi kuipata haijengwi tena na mimi, najengwa na watu ambao tunashirikiana katika mambo tofauti tofauti. Leo mimi nilikuwepo jana na leo ni kidogo, at least kidogo naonekana kuna hatua, lakini hatua hiyo kutengenezwa na mimi, imetengenezwa kwa pamoja sisi kushirikiana na kufanya kazi. Mwenyezi Mungu atubariki umoja wetu, tufanye kazi kwa bidii, tupate maendeleo, tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tujenge familia zilizokuwa bora. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sio tu hapa, hata na kesho na kesho kutwa tukifariki basi tupate daraja kubwa kwa tunapoenda peponi inshallah. Nawashukuruni sana.
Okay, kama ambavyo unaona chakula hiki bwana kimeandaliwa na Juma Lokole na ili kwa rasmi kwa ajili ya CEO kama sehemu ya kusherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, na kama ambavyo unaona tayari timu imeshapanga mstari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapata chakula kama ambavyo unaona, inaongozwa na CEO mwenyewe Nasibu Abdul, lakini pia yuko Doni Fumbwe, lakini nyuma pia yuko mkurugenzi wa vipindi na maudhui kutokea Wasafi Media Jamal Mustafa, lakini pia yuko mkurugenzi wa vipindi kutokea Wasafi FM Nelson Kisanga, lakini nyuma yuko pale Babu Zembwela, lakini anayefuata ni Idi Santos, huyo ni storekeeper, lakini pia yeye ni mdogo wake na Nasibu Abdul Diamond Platnumz, lakini pia yuko nyuma pale HR wetu. Na hii yote ni sehemu ya kusherekea sikukuu ya kuzaliwa ya CEO. Kama ambavyo unaona vyakula ni vingi sana, vyakula ni vingi sana. Kuna makuku, kuna ndizi, kuna chapati, kuna tambi, ni vitu vingi, na hii yote ni sehemu ya kusherekea tu sikukuu ya CEO wa Wasafi Media WCB Wasafi, Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Shout out to Juma Lokole ambaye ndo mtu ambaye ameandaa chakula. Mambo vipi Juma? Safi. Uko poa? Tuko live kabisa kupitia Wasafi TV, na kwanza hongera kwa hiki ambacho umekifanya.
Asante sana.
Uliwaza nini ukasema leo bwana, mimi nataka niandae chakula kwa ajili ya CEO, kwa ajili ya Wasafi Media, kwa pamoja tu enjoy tufurahi?
Kwanza nilikaa nifikiria, Esma alinipigia simu akaniambia, Juma bwana, mimi hapa tunafanya kitu gani kuhusu Diamond? Nikamwambia mimi naenda kwenye harusi leo Jumamosi, sisi tunaenda kumfanyia surprise, naenda kumnunulia simu macho 13, sijui anahitaji wenyewe Pro. Kwa hiyo Esma ndo kamnunulia Nasibu, nikamwambia mimi nitamfanyia ofisini kwa sababu mimi nipo ofisini, nitafanya ngoja nimpigie Uncle K tule chakula cha mchana na staff wenzangu na bosi, itakuwa vizuri kwa sababu anakaribia pia kusafiri. Akasema hiyo idea ni nzuri sana, wazo zuri sana. Basi nikampigia Uncle K nikamnushia hela yake na hivi ndio ilivyokuwa. Kwa sababu pia sina kikubwa, hiki kidogo nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu pia nimempatia, ukizingatia Nasibu, mimi nikiwa na shida simu yangu moja tu, Nasibu huwa aniangushi. Huwa aniangushi na mapenzi ya dhati kwake. Kwa hiyo sio kikubwa sana, ni kidogo, lakini na imani atapenda.
Hili ambalo umelifanya sio jambo dogo, ni kitu kikubwa. So far unajisikiaje? Na labda pengine unaweza kutuelezea Nasibu ni mtu wa aina gani mpaka umeamua kufanya kitu kikubwa kama hichi, Juma Lokole?
Kwanza mpenda watu, alafu anajali watu pale unapomkimbilia naye anakukimbilia pia. Nasibu anapenda kucheka na kila mtu, pia mkarimu, ana utu, binadamu. Kwa hiyo Nasibu mtoaji, ukipewa na wewe jua kutoa. Umeelewa vizuri? Ukipewa toa japo kidogo, akatae aseme sitaki, mimi nikupa kikubwa kidogo. Na imani hiki nilichotoa kwake ni kikubwa sana. Nasibu mtu wa kuridhika na kushukuru kwa chochote. Hata ningempelekea peni, kuna watu wamempelekea keki, kuna mtu amemwandikia kadi, kuna watu wamempelekea. Mimi ya kwangu nimesema ngoja Nisiende mbali, kwa nini niende nyumbani kwake wakati nilikuwa napajua na nina uwezo wa kuingia masaa 24, lakini nikasema ngoja nikakae na staff wenzangu nimpelekee na Imani, na Imani kafurahi, namjua Nasibu ni mtu wa kuridhika.
Okay, asante sana Juma Lokole, tuendelee kuenjoy.
Karibu.
Mimi naomba upate chakula na wewe.
Haya, asante.
Sawa sawa. Tuko live kupitia Wasafi Media, as you can see, babu yuko hapa na aendelea kuchukua vitu vyake vizito kabisa.
Una lolote unataka niongee?
Eh bwana, tuna lolote, hatuwezi kukosa la kuzungumza.
Unasemaje bwana mkubwa?
Kwanza hongera kwa msosi huo.
Asante. Huu bwana, kusema kweli nimeona aibu tu. Naenda kumaliza ili nirudi katika masuala ambayo mimi sina utani nayo, ni sehemu ya kula na mimi ni Mswahili. Kwa hiyo hapa nimeona haya kwa sababu watanisema. Kwa hiyo naenda napiga show hii na nitarudi haraka. Mimi ndio mtu pekee ambaye nimebeba biriani na maharage.
Biriani?
Na maharage. Na maharage.
Yeah, no doubt.
Bwana, mimi nikuache uenjoy kwanza, tusiwe na mengi ya kuzungumza.
Sawa.
Kapige msosi. Eh bwana, tuko na Idi Santos. Huyu ni mdogo wake kabisa na Diamond Platnumz na ni mdogo wake wa mwisho. Eh bwana, tuko live kupitia Wasafi Media. Kwanza mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko fresh? Eh bwana, leo ni siku ya kuzaliwa.
Kheri kabisa.
Tunakumbuka tu actually tarehe 2 ndio ilikuwa siku rasmi ya kuzaliwa kwa kaka yako Diamond Platnumz, lakini leo kama Wasafi Media wafanyakazi tunashiriki kwa pamoja, tunaenjoy kwa pamoja. Ni kitu gani ambacho wewe unakikumbuka sana kwa kaka yako Diamond Platnumz, hususan inapofika siku kama hii ya kuzaliwa?
Ni haso tu zake zile. Kiukweli kapambana sana, na tukikumbuka tulipotoka ama halipotoka mpaka hapa alipokuwa muda huu ni sio kitu kidogo. Kapambana sana. Kwa hiyo siku kama hii ni siku ambayo kiukweli mtu anakumbuka mbali, bwana kweli leo hii tuko hapa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumzidishia na azidi kumfungulia zaidi. Sio jambo dogo. Sisi leo wote tuko hapa kwa sababu yake. Kama ingekuwa ni mchoo basi na hakika leo sisi sote leo tusingekutana hapa. Kwa hiyo Mungu tu amfungulie zaidi na alhamdulillah tuendelee kufanikiwa wengine zaidi.
Eh bwana, mimi nikuache uendelee kuenjoy Idi Santos.
Yeah, Mchaga OG.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,